Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Uko poa eh? Yes, unaitazama hii hapa ukiwa pande gani za Tanzania au nje ya Tanzania pia? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi kupitia SamMisago TV. Itakuwa njema sana tukisalimiana ki Jumatatu Jumatatu. Uko wapi sasa hivi, unafanya nini? Niambie pia, itakuwa vizuri. Na story kumuhusu Harmonize muda huu hapa, na tayari amesharejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho ya show yake aliyoipa jina la Afro East Carnival, show ambayo itahusisha wasanii wengi kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia, ambayo itafanyika Tabata. Sasa Harmonize amerejea Dar es Salaam kama ambavyo nimekuambia, na tayari ametangaza kuhusiana na kupunguza tarehe ya show. Ilikuwa Afro East Carnival ifanyike siku tatu, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, lakini itafanyika kwa siku mbili tu, nayo si siku nyingine ni Ijumaa pamoja na Jumamosi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ametu update hilo, na mimi nikaona pia sio vibaya kama ulijiandaa kwa ajili ya kupati siku tatu kwenye tamasha la Afro East Carnival, basi jua kwamba siku moja imepunguzwa. Kwa hiyo washikaji watapati kwa siku mbili mfululizo. Harmonize ameshare taarifa hiyo hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita, na ameandika Friday to Saturday. The event will start from Sunday. The event will start from Friday to Saturday. Akaisindikiza na caption, tulitamani sana kuimba nanyi siku tatu, ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tumeridhia kuipisha siku ya Alhamisi kuacha shughuli za kielimu ziendelee. So yes, let's go Friday and Saturday, Afro East Carnival, Tabata Shule. Mwisho kunukuu, na hiki ndicho ambacho amekiandika Harmonize. Nasema Alhamis watapisha shughuli za kielimu ziweze kuendelea, lakini tamasha lao la Afro East Carnival litafanyika kwa siku mbili mfululizo. So ni Ijumaa na Jumamosi tutakuwa pale Tabata Shule kuhakikisha kwamba haupitwi pia na zile updates kutokea pale. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi iwe na kufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Niambie maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho anaenda kukifanya Harmonize March hii hapa inakuja. Itakuwa ni nzuri sana ukiandikia hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi. Asante kwa DSTV wanakuambia panda tukupandishe, lakini Wasafi Bet wao wanakuambia mkwanja uko kwenye kila bet, na Samsung pia kwa kusimamia huu mchongo kuhakikisha kwamba hizi taarifa ambazo nazitoa huko kwenye mitandao ya kijamii basi zinakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, turn on notification, kwa sababu kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.